Roma Mkatoliki ameonyesha kusikitishwa na baadhi ya watu ambao wanajaribu kulitumia jina lake vibaya. Na kilichotokea ni kwamba kuna jamaa ambaye amerekodi wimbo ambao unaitwa Tundu Lissu Shujaa, wimbo ambao unasambaa mtandaoni huko, na jamaa alichokifanya ametumia utambulisho wa Roma Mkatoliki kwenye kazi hii ama wimbo huu. Hata kwenye title ameweka jina la Roma, lakini hata cover ya wimbo ameweka picha ya Roma vile vile. Sasa Roma ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram kwanza akionyesha kuwa amesikitishwa sana, na hapa amejaribu tu kuwafahamisha watu kwamba hahusiki na chochote kile juu ya wimbo huu ambao umekuwa ukisambaa huko mitandaoni. Ameandika, wimbo wangu wa mwisho kuutoa ulikuwa ni Mkombozi featuring 16. Niliutoa Januari 3 mwaka 2020. Wimbo wetu wa kundi kwa maana ya Rostam wa mwisho kuutoa ulikuwa ni Kaka Tuchati ambao walimshirikisha 16, na wimbo ulitoka tarehe 9 mwezi Mei mwaka 2020. Wimbo wangu wa mwisho kushirikishwa ni Nalia, wimbo wa kwake Feruzi ambao umetoka tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu 2020. Kwa mwaka huu 2020 mpaka sasa sijatoa wimbo wowote ule zaidi ya hizo. Kuna wimbo unasambaa mitaani na kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona watu wengi wakinitaja wakisema wimbo huo nimeuimba mimi. Nimeona hata picha iliyowekwa kwenye cover ya wimbo huo ni picha yangu mimi. Naomba nichukue nafasi hii kuwatangazia kuwa wimbo huo sijaimba mimi, na wala ile sio sauti yangu mimi, na wala sina mahusiano wala simfahamu mtu aliyeimba, na wala sijahusika kwenye uzalishaji wa wimbo ule, na pia studio yangu ya Tongwe Records haijahusika kwa lolote kuhusu wimbo huo. Nasikitika sana ninapoona mashabiki, wafuasi, media mpaka viongozi mbalimbali wakinitag na kunipigia simu na kuniambia nimeimba mimi wimbo huo, na kuwa disappointed kuona ndani ya miaka 13 niliyowahudumia kwenye muziki wanashindwa kutambua sauti yangu na aina ya uandishi wangu na vina vyangu na flow yangu. Nafahamu sana inawezekana tumewa-inspire vijana wengi kufanya sanaa, lakini nafikiri ni vyema na faida kwao wakatumia identity zao ili wapate wafuasi wao na kutengeneza fanbase yao pia, ili wayaone matunda na changamoto za karia yao. Mimi nyimbo zangu zote huwa natoa kupitia platform zangu, mnazijua mlionifuata huko, na kupromote kupitia social media zangu, mnazijua mlionifollow. Kwa niaba ya studio yangu Tongwe Records, tunapenda kuwaambia mashabiki wetu kuwa hatuhusiki na production wala maudhui ya wimbo ule, na hatuwafahamu watu hawa ambao wamejaribu kusample beat yetu ya wimbo wa Roma wa mechi za ugenini kwenye wimbo wao huo. Samahani kwa mashabiki zangu na yeyote aliyekwazika na hicho kilichotokea. Ikumbukwe siku Roma au Rostam wakitoa wimbo, nchi nzima itajua kuwa sasa shughuli ndio imeanza. Kwa sasa hatujatoa bado, kuweni na subira. So Roma ameamua kuaddress hii kitu ili kuondoa huu upotoshaji ambao ulikuwa unaendelea. Kama ulikuwa uifahamu, basi ichukue hiyo kutoka kwake Roma Mkatoliki, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.